Sasa unaona ushindi, roho ya ushindi.
Ina maana walikuwa wameipokea roho ya ushindi ndani yao.
Yaani unajua ushindi ukiwa nao hauwi tu peke yako. Yaani Sinju ukiwa na ushindi inakuwa ni impartation. Yaani ukipita hivi mahali kuna vitu vinatokea.
Amina.
Yaani watu wakikaa na wewe hivi wanapata impartation.
Amina.
Yes.
Sasa hawa wakoma wakaachilia impartation.
Hallelujah.
Yaani wao wako mita 500 lakini kule waaskari wanakimbia, wanaacha nguo, wanaacha dhahabu, wanaacha fedha,
Yes.
Vyakula.
wanaacha nyama. Unajua wakoma walikuwa kwenye situation mbaya.
Yes.
Kwa hiyo hakuna dhambi mbaya duniani kama kukata tamaa.
Hapo ina maana mtumishi wa Mungu, kitu ambacho tunajifunza pia kwa hawa wakoma tukiwa tunaelekea Jumapili hii ya kupokea roho ya ushindi, kwamba cha kwanza lazima ukatae roho ya kushindwa kwenye jambo lolote lile, ndio utapokea roho ya ushindi.
Ndio. Yes. Lolote ndio utapokea roho ya ushindi.
Hauwezi kuingia kwenye roho ya ushindi huku unawaza kushindwa.
Yes. Na watu wengi wanachosahau, ushindi unaanzia rohoni.
Amina.
Kuna watu waliota ndoto wanachomwa mkuki. Unajua, unasielewa ninachoongea hapa.
Kabisa.
Tutafafanua haya mambo Jumapili majeshi.
Amina.
Kabisa, mtumishi wa Mungu.
Kuna watu waliota ndoto wanachomwa mkuki.
Ndiyo.
Mkuki.
Yaani unaota ndoto kwenye ubavu unachomwa mkuki pa. Alafu unahisi umeota ndoto.
Ndoto.
Na ukiamka unakaa unasema, unaanza kuwasimulia mwenzio, niliota ndoto leo, kuna mtu alikuwa ananifukuza akanichoma mkuki. Baada ya siku tatu kichomi kwenye ubavu.
Amina.
Kichomi
Kwenye ubavu.
Kwenye ubavu.
Na watu wameondoka kwa namna hiyo. Na watu wamepoteza maisha kwa namna hiyo.
Kwa namna hiyo.
Waliota ndoto, walihisi ile ni ndoto, kumbe ile
Ndoto.
Kitu cha kawaida.
ni vita katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Kabisa.
Na ndiyo maana Biblia inasema ingawa tunaishi katika mwili,
Tunaishi katika mwili.
Ndiyo.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili,
Kwa jinsi ya mwili.
Ndiyo.
bali silaha zetu za rohoni zina nguvu hata kuangusha ngome.
Zina nguvu kuangusha ngome.
Ngome.
Yaani ukiota ndoto umechomwa mkuki, unataka ukiamka useme kwa jina la Yesu, mapepo mmeshindwa, na kamata roho zote za uchawi, na imeandikwa tumepewa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka, na kanyaga mikuki yote ya kichawi.
La Yesu. Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo hutauona tena manifestation ya ule mkuki, hautaumwa tena kichomi. Kwa hiyo matatizo, wengine waliota ndoto kwamba wameachana.
Hizo.
Yaani amepigana na mke wake, amepigana na wameachana. Sasa kwa sababu jambo hilo lilitokea kwenye ulimwengu wa roho, aliona ni ndoto, akamsimulia na mke wake, bwana mwenzako nimeota usiku.
Yes.
Badala ya kubomoa, kwa sababu yani yeye anahisi kama wao wanafurahi,
Wanaongea wanacheka.
Yes.
kumbe ile ni vita ipo kwenye ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Roho. Kabisa.
Kwa hiyo ni lazima uishinde rohoni. Na ukiota ndoto kwa mfano, ulikuwa unaota ndoto kwamba mlikuwa mmetumbukia kwenye mto, ukapiga makasi, ukashangaa uko nje, uko ng'ambo ya mto.
Nje.
Maana yake ndoto hiyo inaashiria kuna jaribu lakini umeshinda.
Umeshinda.
Amina.
Kuna jaribu lakini umeshinda.
Amina. Umeshinda.
Umeshinda.
Ukiona kulikuwa na mto mmekaa kwenye merikebu, alafu merikebu ikatumbukia, alafu wewe ukawa unakunywa maji, mara ukazama umekufa. Ujue yani kuna jaribu na hilo jaribu litakushinda.
Umeshinda. Yes.
Yani maana yake Mungu anasema na wewe kwamba inuka uombe.
Litakushinda. Yes.
Hallelujah.
Inuka
Uombe.
Uombe.
uombe ili upokee roho ya ushindi. Kwa hiyo chanzo cha matatizo watu wanayopitia sio kwamba Mungu hakusema nao.
Yes.
Mungu alisema nao.
Alisema nao.
Kweli wewe sio nabii, kweli wewe sio mtume, kweli wewe sio mchungaji, lakini Mungu ana level za kusema namna nyingi.
Yes.
Akigundua uelewi kabisa, anakuja hata kwa njia ya ndoto,
Ndio.
Kabisa.
anasema na wewe kwa ndoto.
Kwa njia, yes.
Kabisa.
Kwa hiyo, na ndio maana zamani wafalme wa Misri waliweka kabisa kitengo cha ndoto. Hata taifa letu lilitakiwa, yani lilitakiwa liweke kitengo cha
Kilikuwepo special.
Cha ndoto.
ndoto.
Hallelujah.
Yani watu ambao wao ni wataalamu wa ndoto. Unajua mkuu wa mkoa kuna muda akilala anaota ndoto.
Yes.
Mkuu wa polisi akilala, yani kuna mtu anaota ndoto.
Ndoto, yes.
Sasa akiota ile ndoto hana mtu mtaalamu wa kutafsiri. Na ndio maana unasikia Farao akawaita waganga na wachawi
Na wachawi.
Amina.
watafsiri ndoto aliyoota
Ndoto.
Yes.
miaka 7. Anasema ng'ombe 7 waliokonda wanawala ng'ombe 7 walionenepa.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Anasema ilimnyima raha.
Anataka kujua ndoto hii ina maana
Ina maana
Maana
gani?
kulikuwa na idara kabisa
gani?